Tafadhali tumpigie makofi.
God is good and all the time. Mimi kama vile mmesikia naitwa Peter Wahinya na nimetoka katika eneo ya Ngando, na hiyo ni kusema ya kwamba kanisa hapa ambapo tuko ni kanisa sister church ya kanisa ambayo tunaita Sacred Heart kule Ngando na ingine tunaita St. Vincent. Kweli ama uongo? Kwa hivyo mimi niko kanisa, ninaweza sema extension ya kanisa ambaye mimi natembelea ama kule mimi naomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi ni Mkatoliki. Niongeze niseme ya kwamba Bwana Kioko amealika Deputy President katika kazi ya ujenzi wa kanisa. Sisi hakututaja, na mimi nitaamini ya kwamba katika ndani ya hiyo msafara ya DP umetutumbikiza ndani kweli, kwa sababu uwezo wa kujenga kanisa tumebeba, na usipotualika tunasema ng'oo, lakini ninasema umetualika ndani ya DP. Kwa hivyo Father Emmanuel, hapa tutakuja na kanisa tutajenga. Niseme ya mwisho, asanteni sana. Seme ya kwanza, my boss Bwana KJ, kwa sababu yeye ndio mbunge wetu kule, ametaja St. Francis wa Assisi. St. Francis of Assisi, my brothers and sisters, anajulikana kwa sababu ya poverty, kupenda wanyonge na kupenda wanyama. Wale ambaye tumesoma, na najua nyinyi mko hapa mnajua story ya St. Vincent, St. Francis. Wakati alienda pilgrimage in Rome in the 13th century, alikaa pale na akaomba na wanyonge wale walikuwa wanaomba, na hapo ndio pale Pope alimuona na akampandisha katika cheo, na leo he is one of the biggest sacred leaders of the Church of Catholic. Sasa nikisema hivyo namaanisha nini? Deputy President, wewe laini yako ni ya kusaidia wanyonge. Uko katika kanisa ya St. Francis aliyesaidia wanyonge. Tuna bahati ama hatuna? Kuna vitu zingine Mungu anafanya ambaye inaonyesha dalili ya kitu ambaye inakuja. Deputy President, you are not here by accident. These are signs ya kwamba kazi yako ni kazi ya Mungu. Ya mwisho ni kuonesha dalili nyingine. Hapa nyumba yangu kuna karangi haka. Hii rangi kama sio ile rangi tunatembea naye ni rangi gani? Hii ni rangi yetu ndugu yangu. Sasa ukishika hii rangi, ushike St. Francis of Assisi, my friend. Na unatuitanga my friend, sasa pia sisi tunakuita my friend. Tuko laini moja na tutatembea na wewe imara daima. Finally, unashikanisha Kenya mzima. You bring us all the tribes of Kenya. Mimi ni Msapere. Hakuna Msapere mimi nafuata, my friend. Mimi nafuata wewe DP, na ninakwambia leo katika Dagoretti South sisi wote tuko nyuma yako. Nataka dunia mzima tukikuja pamoja. Mimi nitatembea Kisumu nikule samaki. Nitatembea Western nikule kuku. Nitatembea Kisii nikule mandizi. Nitatembea pale kwa Masai nikule ng'ombe. Nukienda Central tutakula waru. Kwa hivyo shikanisha sisi, tuko nyuma yako leo, tuko nyuma yako kesho, na tuko nyuma yako mpaka siku za. Ninyorosheni makofi nikae chini.
Huyo ni Mheshimiwa Wahinya, na ninataka nijulishe kanisa kwamba baadhi yetu tuko na mjumbe wa awali Mheshimiwa Omingo Magara. Simama mahali ulipo tafadhali, wasalimie. Asante sana. Nataka nimuite kwa haraka sana.